Mbinu za kumsaidia mtu kuushinda upinzani unaomkabili. Na tunaongozwa na kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 16 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Tumejifunza mambo mengi kwenye hilo eneo, lakini tuko kwenye kipengele kile kinachosema mambo ama vitu vinavyoweza kumsababishia mtu upinzani katika maisha. Kumbuka nilikueleza duniani huku hatuwezi kuukwepa upinzani, hatuwezi kwepa vita. Na ndio maana Yesu mwenyewe alisema kwenye ile Yohana 16:33, anasema hayo nimewaambia mapema ili muwe na amani. Ulimwenguni mnayo dhiki, manake mnao upinzani, mnao vita, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Manake hiyo ni ishara tu kwamba duniani kuna vita. Lakini nikakwambia pia upinzani huo ambao tunakutana nao ni kwa sababu ya vile vitu vya thamani ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kila mtu aliyeko duniani kuna vitu vya thamani viko ndani yake. Hakuna mtu yuko duniani hana kitu cha thamani ndani yake. Kwa hiyo vita unayoipata ni kwa sababu ya hicho kitu cha thamani. Upinzani unaopata ni kile kitu cha thamani kilichoko ndani yako. Na hiki ndicho Paulo anasema, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao, wanapinga yale manufaa, wanapinga ile thamani iliyoko ndani. Leo ninaomba nikufundishe kipengele kingine kinachosema hivi: dalili zinazoonyesha ama zitakazokuonyesha kuwa upinzani ulio nao unatokana na haya mambo manne: kipawa ama kibali, maono, kipawa na imani. Dalili ya kwanza ni kuzushiwa mambo ambayo hujayafanya. Unapoona mara kwa mara yanazushwa mambo kwako ambayo kwa uhalisia hujayafanya na wala hujawahi kuwaza kuyafanya, lakini yanaibuka tu. Unashangaa kwenye familia yako wanakuzungumzia kwa hayo na hujayafanya. Kwenye kanisa lako wanazusha mambo fulani ambayo kwa kweli hujayafanya, lakini yanaongelewa, yanasemekana na watu wanayazungumza kana kwamba wana ushahidi. Hiyo ni ishara mojawapo kwamba vita yako hiyo, upinzani huo unaokutana nao mpaka unazushiwa vitu hujavifanya, ndani yako aidha una kibali, aidha una maono, aidha una kipawa, ama una imani thabiti katika Yesu Kristo. Kwa hiyo wanazusha hayo ili kufifisha hivyo vitu. Kama ni kibali, wanafifisha kibali, kwa sababu ukizushiwa mambo kama hayo, automatically inapoteza usikivu wako kwa watu. Hata ukiongea jambo la maana, watu wanalipuuzia, kwa sababu wanasema woi, mtu mwenyewe anayeongea tumeambiwa kwamba alitoa mimba. Hujai kuona mtu anazushiwa Ana mimba na hana mimba, na watu wanalizungumza, baadaye wanaangalia, wanagundua mbona mimba haikui, wanazusha kingine, unasikia ametoa. Kwa unashangaa hata ukisimama kanisani unaongoza praise, unaimba wimbo mzuri kabisa, unamaanisha, lakini kwa sababu ya ule uvumi uliovuma, hata ukisema tusimame watu wa Mungu, hawasimami. Maanake kibali chako kimechafuliwa, kuzushiwa mambo. Sasa unapoona yanazuka haya mambo, elewa yamekusudia kukuondoa kwenye kusudi. Usikimbilie kukata tamaa, usiondoke. Elewa ni vita. Tafuta maficho yako, tafuta faragha yako, mwambie Bwana, mweleze Mungu, mwambie haya mambo, hili jambo sijafanya. Fanya maombi, punguza kujibu, peleka mambo yako kwa nani? Watu wengi wanaharibu kwa kujitetea sana. Kikizuka kitu hujafanya, usijitetee sana, utajiongezea kujichafua. Kama ni kweli hujafanya, usijitahidi kusema jamani, unajua mchungaji, ukweli, haki ya Mungu, Yesu vile, utaharibu. Nenda magotini, mwambie Yesu, wewe unaona kuliko wanadamu, mimi sijafanya, mashitaka yangu nayaleta kwako. Kitakachotokea, wale waliokusingizia yanawapata wenyewe, yanawarudia wenyewe, yanawavaa wenyewe, na mwisho wanasema huyu mtu ni mwana wa Mungu. Watasimama kama wale watu waliomsulubisha Yesu, alafu mwisho wakasema hakika yake huyu ni mwana wa Mungu. Sasa usijitetee sana, usianze kujieleza sana. Jieleze sana mbele za Bwana, kwa sababu hiyo ni ishara kwamba kuna kitu kinashambuliwa ndani yako. Zaburi ya 41 mstari wa 5 na wa 6. 5 na 6. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Mstari wa 6. Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Na kanisani tunakaa na wazushi balaa. Na mbaya zaidi, unaweza ukazushiwa na mtu unayemwamini sana. Unaweza ukazushiwa na mtumishi mwenzako mnayeimba naye, mnayetumika naye, akakuzushia. Kwa nini? Usisahau kwamba kama Mungu anavyotumia watu, shetani naye anatumia watu. Ishara ya pili ama dalili ya pili. Dalili ya pili, kumsaidia mtu ama watu kwa upendo, alafu mwisho wanakuwa kinyume na wewe. Ukianza kuona unasaidia watu lakini mwisho wanakulipa mabaya. Unawatendea mema kwa nia njema, lakini mwisho wake mshahara wako ni mabaya. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba kinachoshambuliwa ni hivi vitu vinne: aidha kibali, maono, kipawa ama imani yako. Unamsaidia mtu kwa nia njema, unamlipia mpaka ada, ama unamlipia mtoto Unamsaidia jambo lake anavuka. Unamkopesha hela anavuka. Mwisho anakutangaza kwa barabarani, yule mtu pale ni Freemason. Ni Freemason. Sio bure, ni Freemason nawaambia. Lakini ulimsaidia, ulimlipia kodi ya nyumba, ulimlisha chakula, ulimtendea mema, lakini mwisho wake anakulipa yaliyo machungu sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na kuna saa unaweza ukalipwa mabaya hata na mtu wa karibu kabisa. Unamsaidia mama yako kabisa, unamhudumia mama yako mzazi, alafu mwisho anakutamkia mabaya. Shetani haogopi kumtumia hata mama yako, hata baba yako, hata mjomba wako. Ukamsaidia kwa nia njema, mwisho anakulaani, mwisho anakutamkia mabaya kwa watu, lakini ulimsaidia mengi tu mazuri. Zaburi ya 41 mstari wa 9, neno la Bwana linasema hivi, 41:9, msiri wangu tena niliyemtumainia, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Aliyekula chakula changu. Unapoona unasaidia mtu, umemtoa kijijini, umekuja umemwajiri, matongotongo yameisha, funza zimeisha, miguu imenyooka, uso unaeleweka ni uso, alafu anakugeuka anakuibia. Hiyo ni ishara kwamba ndani yako kuna kitu, aidha kibali, maono, kipawa, imani, na kinapigwa vita. Lengo lake shetani anafanya hivyo ulipwe mabaya, ili yale mema yote uliyoyafanya yawe bure, yawe bure kabisa. Watu wakuzungumzie kwa mabaya badala ya mema uliyoyaotesha. Dalili ya tatu, kuweza kuwashauri wengine mazuri ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyafanya. Kuweza kuwashauri wengine mambo mazuri, mambo ya maana ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyafanya. Ukiona una uwezo wa kumshauri mtu jambo zuri, kushauri jambo la ndoa ya mwenzako, jambo la maisha ya mwenzako, ukawashauri wengi na wanafanikiwa kwa ushauri wako, lakini wewe hufanyi hicho unachowashauri, hiyo ni ishara kwamba ndani yako kuna vitu vya thamani Mungu ameweka, lakini shetani amevibana. Usivifaidi wewe, wafaidike wengine. Unasikia mtu anasema, unaona huyu mtu amenunua hapa hivi, mimi ndio nilimshauri anunue hapa. Unaona hii biashara, hii duka, yaani ni ushauri wangu mimi ndio nilienda nikamwambia ile frame ni nzuri. Unamwona huyu dada anaimba praise hapa, mimi ndio nilimshauri nikamwambia una sauti nyororo. Unamwona huyu mtumishi anayehubiri hapa, mimi ndio nilimshauri nikamwambia kwa nini usiende uchungaji, usiende sijui wapi, lakini yeye vyote alivyowashauri wenzake hafanyi. Unaweza kumwambia mwenzako, aise, usipige mke, usipige mke bwana, usipige mke, usipige mke, alafu ukirudi wewe unapiga mke. Ukiona hiyo, ujue kuna kitu cha thamani kiko ndani yako. Dalili ya ngapi? Ya nne, kushindwa kuomba uwapo peke yako. Nikisema hivi, najua kuna watu wamewekewa zuio kwenye eneo la maombi.
Kuna mtu tukiwa kanisani kama hivi, tukisema tuombe, tuombe jamani, peleka damu ya Yesu, anapeleka damu ya Yesu. Lakini shetani anamwambia pelekea huko huko nyumbani, hutaka uombe. Ukiwa nyumbani ukianza tu mtakatifu, mtakatifu, Mungu abaje. Hata kesho ni siku nitaomba. Unasikia li usingizi, alafu ili ujue kwamba ni shetani anapambana na wewe, utaona ule usingizi unaosikia ukiacha kuomba, ukienda kitandani ulale. Yaani umeubikwa na usingizi, umeshindwa kuomba, unasema ai, ngoja niende kitandani, unajifunika, hakuna usingizi. Unaanza kugeuka kama pipa, ururu, ururu, mwisho unaanza kuchati na rafiki yako aliyeko Uyole. Halo, upo? Ah, jamani, shoga yangu, umeshalala saa hizi saa 4, saa 5, kwani umeambiwa ni mlinzi? Kwani asilale? Mnapiga stori, usingizi hakuna. Mwisho unaingia mtandaoni, unafuatilia vitu mbalimbali, ukianza tu mtakatifu, usingizi. Ama kama sio usingizi, ukianza kuomba unakosa maneno ya kuomba, unabaki tu ndiyo Bwana, ndiyo, yes, yes, niseme nini mbele zako, ndiyo. Maanake huna hata cha kusema mbele za Bwana. Mungu anakuambia sema sasa, unabaki tu niseme nini mbele zako. Adonai, Eligibo, hayo ni majina. Yaani sasa ufike kwa baba yako, baba yako anakuambia unasemaje? Alafu baba yako anaitwa Msuya, kabaki tu mzee Msuya. Oh, mzee wa kipare, baba yangu, ongea. Ndio dingilai. Usemi. Manake ukiona hivyo, shetani ameweka zuio kwenye maombi. Asilimia kubwa ya maombi yanayoweza kuleta kitu kikubwa kwenye maisha yako ni yale maombi unayoomba mwenyewe. Maombi yanayoweza kudownload muujiza wako na yanayoweza kukuunganisha na Mungu ni maombi unayoomba mwenyewe. Narudia hii point ni ya muhimu sana. Acha haya tunayoomba huku, pokea, pokea, kimbia, kimbia. Ndio maana hata Yesu kuna muda alikuwa anaenda faraghani peke yake, anajiconnect na baba yake. Kuna saa anaenda kuomba, hata wanafunzi wake hawajui ameenda wapi. Wanamtafuta hawajui, wanashangaa anatokea namna hii. Ulikuwa wapi? Ambaye nilikuwa kwenye maombi. Adui anazuia faragha yako na Mungu. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 17. Hatupaswi kukoma kuomba, lakini shetani anazo mbinu, anaweza kukomesha kuomba. Na kanisa la leo watu wengi wamekomeshewa kuomba, wamebakishiwa kuombewa. Biblia haisemi ombeweni bila kukoma, anasema ombeni bila. Ni swala la mtu binafsi na Mungu. Ombeni bila kukoma. Shetani amekomesha kuomba, ameachilia kuombewa. Leo watu hawaombi, ni simu tu. Mtumishi wa Mungu, nina kipanda uso, Wengine ni kushika mikono kwenye TV mpaka vidole vimetokea kwenye TV. Wengine ni redio, wanalala nazo zile redio, inaongea usiku kucha. Umeme ukikatika usiku huo ataota ndoto chafu mbaya kabisa. Ni kulaani tu redio yangu jamani. Oh! Adui anaweza kukomesha maombi. Kwa nini anakomesha maombi? Ngoja tuone hapa Mathayo 7. Ni mstari ambao tunausoma sana. 7:7. Na mimi sitaki hata mstari mzima, nataka tu pale juu. 7:7. Mathayo anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Nataka tu hapo. Ombeni nanyi, msipoomba. Kwa shetani anapokubana kwenye kuomba ni ili ukose kupokea kutoka kwa Mungu. Bila kuomba hakuna kupokea. Ili upokee majibu, muujiza, inahitaji uwe na nguvu ya kuomba. Kwa ishara mojawapo kwamba una upinzani ni kushindwa kuomba ukiwa peke yako ama maombi ya peke yako. Dalili ya tano, kuwaza na kutamani mara kwa mara kuacha kazi ya Mungu. Kuwaza na kutamani mara kwa mara. Ukianza kuona kuna mawazo yanakujia mara kwa mara, kuna matamanio yanakuja mara kwa mara yanayokupelekea kutaka kuacha kazi ya Mungu. Hasa kazi ya Mungu ina mapana. Unashangaa mawazo yanayokujia inakuambia acha kwaya, acha kuimba. Na shetani anaweza akatengeneza visababu vingi, anaweza akaibua makwazo tu ili akutoe kwenye kazi ya Bwana. Unaanza kupanga, kuwaza kuacha uzee wa kanisa, kuacha wito wako fulani kwenye kanisa unaofanyaga, kuacha kitu fulani kwenye kazi ya Mungu ambacho ni kipawa chako. Kuna mtu wewe umekaa kwenye kiti huko, ulikuwa mstari wa mbele kweli kuifanya kazi ya Mungu, ulikuwa unawatunza watumishi wa Mungu, unaleta sadaka zako kwa watumishi wa Mungu, unasaidia kwaya, unasaidia watumishi, unasapoti kazi ya Mungu inaenda, unawahi kanisani, unaomba, uko kwenye timu ya maombi. Leo umerudi umekaa, ukiulizwa unasema mtumishi niache tu, vita imeinuka. Mtumishi, kuna maneno huko kanisani wamenisema. Nikasema ya nini cha kufia, bora nikae. Kumbe shetani ametengeneza watu wakung'oe. Nimekuja nikurudishe kwa jina la Yesu. Nimekuja nikurejeshe kwa jina la Yesu. Waliokuondoa nimekurejesha tena. Iko baraka yako kwenye kumtumikia Mungu aliye hai. Haleluya. Usiache kazi ya Mungu. Mwambie mwenzako usiache kazi ya Mungu hata wakikusema. Haleluya. Dalili ya sita, kuanzisha vitu vizuri ama vya maana na kuishia katikati bila kumaliza. Vitu vya baraka sana, vitu vizuri kwenye familia, kwenye jamii yako, kwenye kanisa lako, unaanzisha vitu vizuri, vinaanza alafu vinaishia katikati, havimaliziki. Dalili ya saba, kuanguka katika dhambi mara kwa mara.
Anayeanguka ni aliyesimama. Manake namzungumzia yule mtu ambaye huwa anasimamaga lakini hachukui muda ameanguka. Ukiona umekuwa mtu unaanguka dhambini, unasimama, unatubu, unasimama, unatubu, unasimama. Yaani mwaka mmoja unaanguka, unasimama, yaani hujawahi kuwa na miezi 6 ya kusimama. Hiyo ni dalili kwamba ndani yako kuna kitu kinachopigwa vita, aidha kibali chako au maono yako au kipawa chako au imani yako. Ndio inamfanya shetani anahakikisha unaanguka mara kwa mara, na inawatesa watu wengi kweli. Hiyo ni ishara kuna kitu kinapigwa ndani yako. Dalili ya 8, kufanya mambo usiyoyataka. Yaani huyataki lakini ndio umeyafanya, alafu unayoyataka ndio uyafanye. Ukianza kuona hivyo, vitu unavyovifanya ni vile ambavyo hukutaka kuvifanya na ulivyoviacha ni vile ulivyotaka kufanya. Kuna kamchezo unachezewa, kwa sababu mtu anayefanya kitu ambacho hakutaka kufanya, mwisho wake anakuwa mtu wa majuto. Ukiona hivyo kwako, kwa mume wako, mke wako, ama watoto wako, ama familia, mnapanga kabisa tufanye hiki mwaka huu, lakini mwisho wa mwaka kila mtu amefanya kitu ambacho sio kile mlichopanga kama familia. Hiyo ni dalili kwamba kuna upinzani ndani yako, na upinzani huo unashughulikia hivi vitu vinne: kibali, maono, kipawa na imani. Warumi 7:15 anasema hivi, kwa maana, anasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Huyu mtu anasema sielewi, sijui nini kinatokea, mipango yangu nimepanga hivi, lakini mwisho nimefanya vitu ambavyo sijapanga. Hiyo ni dalili kwamba kuna upinzani katika ulimwengu wa roho unaopambana na hivi vitu vinne: kibali chako, maono yako, kipawa chako na imani yako. Ama kama ni kundi, aidha familia, kibali chenu, maono yenu, vipawa vyenu na imani yenu inapigwa vita, ina upinzani. Kufanya vitu ambavyo hutaki na unavyotaka unaviacha. Hii ni hali mbaya sana nikikupata, ni kitu kibaya sana nikikupata. Mungu akuponye na hiyo roho. Mungu akuondolee hicho kitu, ang'oe hicho kitu. Neno la Mungu linasema utakusudia jambo litakuwa. Yale uliyopanga kuyafanya, Mungu akusaidie yafanyike hayo. Adui asikuchanganyie, asikuchezee mchezo akabadilisha. Ishara ama dalili Ya tisa, kuahidiwa mambo mazuri bila kutimiziwa. Ukianza kuona ni mtu unayeweza kuahidiwa kitu kizuri sana, lakini mwisho hiyo ahadi haitimii. Aidha aliyekuahidi anasahau, aliyekuahidi anakata tamaa kutimiza, aliyekuahidi anapatwa na majanga ama anafariki kabisa kabla hajatimiza. Ukiona hicho kitu ujue shida si kwa aliyekuahidi, upinzani huo ni kwako uliyeahidiwa. Shetani anapambana ili usipate hicho kitu cha maana ulichoahidiwa. Unakutana na mtu anakuambia, atakuahidi nitakupa kazi, nipigie kesho asubuhi, nipigie kesho asubuhi, jambo lako limeisha, nitakupa kazi mwanangu, nipigie asubuhi, nitakusaidia, nitakuconnect, nipigie asubuhi. Alafu unashangaa namba ulichukua vizuri, ghafla unapiga, anapokea mtu kutoka Musoma. Ah, mimi sio yeye, utakuwa ulikosea. Unakaa baada ya mwezi unakutana naye yule mtu anakuambia, ah, umechelewa, kazi ilikuwepo, nimekuambia nipigie, wewe umezembea. Ameingia mwingine. Na kuna saa ukiangalia ile namba ni ile ile. Shetani amecheza mchezo kwenye network, ukose riziki yako. Tusimame.
Haleluya. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu, e Baba, zaidi ya yote, we Baba, jina lako Bwana, jina lako Bwana, zaidi ya yote, limeinuliwa, halifananishwi